Nadhani jambo kubwa ni kupata nafasi ya kuitumikia nchi, nadhani ndio jambo kubwa, lakini hiyo furaha kiasi gani, nadhani ni maswali ambao wanatakiwa waulize wale upcoming players ambao wanapata hizo nafasi, kwa sababu mimi nimekuwa kwenye hii team more than 10 years. Kwa hiyo kuitwa kwangu kwenye national team ni kana kwamba ni kuchukua silaha ndani na kwenda vitani. Yeah, yani ni kama unaitwa tu bana, sasa haya, chukua silaha twende vitani. Kwa hiyo ni kitu kizuri kuona naendelea kuwa hapo na naendelea kuaminiwa kwa ajili ya kuitumikia nchi. Nadhani hiyo ndo moment kubwa kwa mcheza mpira na ya level ya national team ndo highest level duniani kote. Kwa hiyo nadhani ni jambo kubwa na zuri kwangu.
Neno lako ni lipi kwa Watanzania ambao walimisi sana Aishi Manula na nguvu kubwa na mategemeo makubwa kwa Aishi Manula?
Yes, kitu naweza sema kwao ni namna bora wameendelea kuniamini na namna bora ambavyo wameendelea kuonyesha kwa namna gani wanatamani kuniona na pale ambapo waliponiona napata game time kwenye klabu yangu, walikuwa ni watu ambao wanaonyesha mapenzi yao dhahiri kwamba tumekuona na tunafurahishwa na wewe kile ambacho unachokifanya. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kusema kwao ni kuendelea kuwashukuru na namna bora zaidi wameendelea kunipendelea kwa sababu namna ambao wamekuwa wakinitia moyo, namna ambao wakionyesha shauku ya kutamani kuendelea kuniona, na ile ni kitu ambacho kinanipa nguvu na kuona kwamba kile ambacho nafanya au nilichokifanya ni kitu ambacho wao wanathamini na kuonyesha kwamba still wako pamoja na mimi na wanafurahishwa kile ambacho nafanya. Kwa hiyo kwangu ni kuendelea kuwashukuru na kuona kile ambacho wanakifanya kwangu ni kitu kikubwa, sio kidogo kama vile ambavyo wao wanahisi, lakini naona na kile ambacho wanawish kwangu, mazuri ambao wananiombea na pale ambapo wananiona na kile ambacho nafanya wanafurahishwa nacho na kunipongeza either moja kwa moja kupitia akaunti zangu na mawasiliano yangu, lakini pia kupitia media mbalimbali ambavyo wanafanya. Kwa kwangu nawashukuru na pia nawaombea kwa Mungu kile ambacho wananiombea, basi Mwenyezi Mungu aweze kuwarejeshea maradufu zaidi.
Safari katika michuano ya FIFA Series sasa, tuambie mmejipangaje kama wachezaji?
Yes, jambo kubwa ni kwamba tumekuwa na session ya kwanza leo kwa ajili ya maandalizi. Nadhani tutakuwa na session zingine, na kama mwalimu kwa upande wake nadhani ameendelea kutupa mbinu kuona namna gani bora tunaweza kufanya, lakini nadhani target kubwa ni kuhakikisha tunaenda kupata matokeo mazuri ya kuweza kushinda michezo hiyo miwili ambayo tunaenda kucheza, na kuelekea michezo hiyo nadhani tutakuwa na sessions zingine kuona namna gani bora tunaweza tukafanya mazoezini kufuata mbinu ambazo mwalimu anatufundisha na kutuelekeza nini bora zaidi kwetu kufanya ili tuweze kupata ushindi huu ambao tunatarajia.
Aishi, umekuwa na kiwango bora sana katika eneo hilo la golikipa na timu ya taifa wamepita magolikipa wengi ambao wanahesabiwa kama vinara. Pengine ni kipa gani aliyekuwahi kukupa chachu pengine kutamani kufikia uwezo wake?
Kwangu binafsi nilipata fursa nzuri zaidi nikiwa naanza mwanzoni kabisa kuitumikia timu ya taifa. Mara yangu ya mwanzo nilijoin national team 2012. Kwa hiyo tangu 2012 nilijoin national team, mara ya mwanzo kabisa nilivyoitwa ilikuwa lengo kubwa la mwalimu kunijumuisha na magolikipa wazoefu akiwemo Juma Kaseja kipindi kile, Mwadini Ali Mwadini alikuwepo, Deogratius Munishi na Al Mustafa Barthez. Kwa hiyo na lengo kubwa la mwalimu ilikuwa kunijumuisha nao, aliniambia kwamba nimekuita national team kwa ajili ya kujifunza kutoka kwa hawa, kwa sababu wewe ndo goalkeeper wa national team baada ya hawa.